Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nabii mkuu, kwa majina mimi naitwa Saipulani Abubakari Ramsey, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha.
Ndio. Sawa sawa.
Na mimi kwa kweli nimekuwa nikikusikia,
Okay.
nikawa naongea na ndugu yangu ambapo nilivyokuwa mwenyekiti wa vijana jiji la Arusha, akasema natamani siku moja nifike kwenda kumuona nabii mkuu.
Mm.
Wakati unafundisha hapa, nimejiona nitakuwa kiongozi mkubwa sana wa taifa hili kutokana na mafunzo yako. Hakika wana upako, mnapokea mafunzo makubwa ya kiroho na ya kuhudumia jamii yetu. Lakini baba nabii mkuu, mimi nimesoma Kisongo hapo.
Oh.
Hapo panaitwa Inoti Secondary.
Aha.
Wakati tunakaribia kwenda kwenye mtihani wa form 4, tulifika hapa
Eh. Ah.
bila kujali dini zetu.
Yes.
Tulifika, ulisema neno la kubarikiwa na kufanya vizuri katika mitihani, nami nilikuwa miongoni mwao, nilifanya vizuri.
Okay.
Mimi ni Muislamu
Ndio.
ila namuamini Mungu sana.
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio maana nimefika hapa kwa sababu wewe si mbaguzi.
Yes, kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Nimefika hapa baba nabii mkuu kwa sababu wewe unaifanya kazi ya aliyokutuma kazi vizuri. Umekuwa kielelezo chema cha wale watu tunaowaita watu wa Mungu katika mkoa wetu, katika taifa letu na katika mataifa ya jirani.
Mm.
Mungu aendelee kukutumia, akutumie kazi nyingi sana kwa sababu unaziweza.
Amina.
Na sisi ambao tumebarikiwa kukuona, wengine wamebarikiwa kukushika hata mkono, tuna imani tutaichukua kazi utakayotupa tuihudumie jamii yetu kwa ujumla. Mungu akubariki sana wewe na kizazi chako. Mungu atubariki sote wana upako. Na Mungu alibariki jiji letu la Arusha, mkoa wetu na taifa letu. Tumuombee Mungu sana azidi kumkirimia umri zaidi na zaidi na zaidi, ili tupate kumkimbilia akawe faraja yetu kama alivyo faraja siku ya leo. Mungu azidi kukuinua nabii mkuu, na kushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana.
Asante sana.
Na mimi wacha niwatamkie vijana wangu hao wote hapo, wote sogeni basi niwatamkie. Unajua lazima niwatamkie neno la baraka. Mungu akawainue, akawape nafasi ya kupanda ngazi za katika nafasi zenu hizo za chama, mzidi kupanda ngazi na kuwa mfano na vielelezo bora kwa jamii. Mpande ngazi na kutuhudumia vizuri mpaka tufurahi na sisi, kwa sababu hili ndio tamko la nabii mkuu kwenu, imekuwa kwenu. Amina. Asanteni vijana wangu, Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana.